Sisi tuliona moshi upande wa store kule juu. Moshi ulianza kutoka, baadaye moto ukaanza kuwaka. Sasa hatuwezi kujua chanzo cha moto. Sisi tulichokifanya kuanza kusovu vitu vyetu, lakini hatuwezi kujua chanzo cha moto wala moto umeanzaje.
Je, wewe ni mjasiriamali ama mfanyabiashara mdogo na wakati? Basi sikiliza hii. Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kampasi ya Mwanza kinawatangazia wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo na wakati kutoka mkoa wa Mwanza kushiriki mafunzo ya ujasiriamali ya siku moja ambayo itafanyika tarehe 31 Oktoba 2023 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Mafunzo hayo yatafanyika katika ukumbi wa mkutano wa CBE uliopo chuoni hapo Meko Kangae. Hii si ya kukosa.
Moto ambao chanzo chake hakijafahamika umewaka na kuunguza duka la vifaa vya umeme katika mtaa wa Rwagasole Kaluta jijini Mwanza, huku jeshi la polisi likisema linaendelea na uchunguzi wa tukio hilo. Wakieleza kuhusu tukio la moto huo lilivyoanza, baadhi ya mashuhuda wamesema waliona moto ukianza kuwaka katika eneo la juu la duka hilo, huku wakitupa lawama kwa miundombinu hafifu inayotumika katika kukabili matukio ya moto.
Naitwa Juma Kayombo, ni mpangaji wa hilo jengo ambalo limeungua moto, na store pia na duka katika hilo jengo lililoungua moto. Sisi tuliona moshi upande wa store kule juu. Moshi ulianza kutoka, baadaye moto ukaanza kuwaka. Sasa hatuwezi kujua chanzo cha moto. Sisi tulichokifanya kuanza kusovu vitu vyetu, lakini hatuwezi kujua chanzo cha moto wala moto umeanzaje. Tulipiga simu fire, kuna kiongozi wetu alipiga simu jeshi la zimamoto. Kwa kweli jeshi la zimamoto wamejitahidi, wamefika kwa muda. Tatizo ni moja tu, hawakuwa na vifaa ambavyo vilikuwa vinatakiwa vifanye kazi ya kuzima moto, na ingekuwa vifaa wanavyo, moto usingeenea kwa kiasi ambacho umeenea mpaka sasa hivi.
Yahaya Mustafa. Hali tumeona dalili ya moto, ikabidi kama majirani tusogee. Kufika tukakuta moto ushapamba moto, na bahati nzuri zima moto umefika kwa wakati. Kwa hiyo tukaweza kushirikiana mwanzo wa tukio mpaka mwisho, hatimaye tumeweza kuzima moto, japo upande wa juu gorofani kulikuwa kuna matofali yameziba, ila zima moto walikuwa na vifaa vyote vya kuweza kubomoa matofali na kuweza kuingia ndani na kuweza kuendelea kuzima moto, na hatimaye moto umezimika na tumemaliza salama kabisa.
Kaimu kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kueleza jitihada zilizofanyika kuzima moto huo, huku kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema hakuna mtu yeyote aliyepata madhara kutokana na moto huo.
Kwa sasa ni vigumu sana kukutamkia moja kwa moja chanzo, kwa sababu lazima tukusanye maelezo na taarifa mbalimbali kutoka kwa wamiliki na wale wanaotumia jengo hili.
Nichukue nafasi hii kuwapa pole wakazi wa jiji la Mwanza, hususan katika mtaa wa Kaluta na Rwagasole kutokana na tukio hili baya la moto na ambalo limekuja katika hali ya ghafla. Ni kwamba majira ya saa 5 hivi na nusu jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza tulipokea taarifa kwamba kuna moto unawaka katika hili jengo la ambalo liko hapa mtaa wa Kaluta na Rwagasole. Na baada ya kupata taarifa hizo, mara moja jeshi la polisi tulituma askari wetu kwa ajili ya kuja kuweka hali ya ulinzi na usalama wa watu na mali zao katika huu mtaa wa Kaluta na Rwagasole. Baada ya askari wetu kufika hapa, ikawa bahati nzuri wameweza kufanya crowd control kubwa sana, na mara moja taarifa tukazitawanya kwa vyombo vyote vinavyohusika na swala la kuzima moto pamoja na wadau wenzetu wa TANESCO ambao kazi yao ni kuweka usalama pia wa mambo ya umeme.
Kwa hiyo mara moja vyombo vyote viliweza kufika kwenye eneo la tukio na jitihada za pamoja za kuzima moto zilianza kufanyika. Katika tukio hili moto uliendelea kuwaka, ambapo katika taarifa ya awali ambayo tunaipata mpaka sasa tukiwa hapo kwenye eneo la tukio ni kwamba moto huu umeanzia katika store ya mama mmoja ambaye kwa sasa tumemfahamu kwa jina moja, anaitwa Mama Riziki. Huyu ana store hapa juu kwenye hili jengo ambapo anauza vifaa vya urembo na vifaa vingine mifano ya wanasesere vya kuchezea watoto. Kwa hiyo alikuwa amehifadhi mali zake huko na huko moto ndipo ulikoanzia. Lakini kwenye floor ya chini kulikuwa na duka la bwana mmoja anaitwa Lucas Regama. Huyu Lucas Regama naye ni mfanyabiashara ambaye ameweza kuokoa mali zake zote. Kwa hiyo ina maana floor ya chini haikuweza kupata moto. Lakini sambamba na hivyo maduka mengine ambayo yalikuwa yamezunguka ndani ya hili jengo pia kwa upande wa chini, chini ya usimamizi wa jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, wameweza kutoa mali zao ambazo hazikuteketea na moto. Lakini kimsingi ni kwamba mali zote zilikuwa juu, kama mnavyoona, idadi kiasi kikubwa cha mali kimeungua. Tumejitahidi kumtafuta huyu mama ambaye anamiliki store ya juu huko ambaye kwa jina anaitwa Mama Riziki. Tumefahamu kwa jina moja tu la Mama Riziki, ambaye sasa hivi haonekani kwenye hili eneo, na bado tunafuatilia kwa kushirikiana na familia yake kuona amekwenda wapi. Pengine amepata mshtuko kutokana na hili ambalo limetokea, lakini jeshi la polisi litaendelea kumtafuta ili kuona usalama wake ukoje huko alikoenda. Lakini mpaka sasa hatuna mtu yoyote aliyepoteza maisha au aliyejeruhiwa kutokana na moto huu. Moto huu kimsingi umeweza kuteketeza hili jengo la juu ambalo jengo lenyewe pia lilikuwa katika hali ya kuendelea kujengwa. Kwa hiyo jeshi la polisi tutakaa na wenzetu wa zimamoto na wadau wengine wote waliohusika katika jambo hili la kuzima moto kuweza kubaini nini chanzo cha huo moto. Lakini ninachoweza kusema kwa ufupi ni kwamba mpaka sasa hakuna mtu ambaye amepoteza maisha, lakini kwa kiasi kikubwa mali zimeweza kuokolewa hasa za moto. Lakini lingine kubwa ni kwamba jeshi la polisi tukishirikiana na wananchi tumefanya kazi kubwa sana ya kuzima moto ili usiweze kusambaa katika majengo mengine yaliyoko jirani na hapo. Kama mnavyoona maeneo haya yana msongamano mkubwa wa watu, lakini kuna majengo yako karibu sana ambayo ni ghorofa. Huo moto haukuweza kusambaa. Lakini pia ni kwa jitihada kubwa sana za kikosi cha zimamoto na uokoaji ambao umeona wakipambana hapo kuhakikisha kwamba moto hausambai zaidi ya hapo.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Nyamagana Amina Makilagi amepongeza vikosi vya uokoaji kwa kusaidia kudhibiti moto huo, huku wakitoa pole kwa wafanyabiashara waliopoteza mali zao.
Jeshi la zimamoto lilifika kwa wakati, jeshi la polisi lilifika kwa wakati. Jeshi la zimamoto ilikuwa ni kuhakikisha inadhibiti moto usisambae katika maeneo ya maduka ya Mwanza, na hasa kwa kuzingatia kwamba maduka yaliyoungua ni katikati ya mji. Lakini jeshi la polisi lilifika hapa mapema kwa ajili ya kuhakikisha mali za wananchi hazipotei na hakuna mwananchi yote anayeiba mali katika eneo hili. Kwa hiyo lakini tumeshirikiana kwa pamoja na vyombo vyote, jeshi la wananchi, jeshi la zimamoto, jeshi la polisi, jeshi la akiba na majeshi yote, vyombo vyote mnavyovifahamu vyote vilikuwa hapa. Lakini tumeshirikiana na taasisi mbalimbali za MWAUWASA, SGR na taasisi zingine kuhakikisha hapa hapakosekani maji katika eneo hili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana vyombo vya kamati ya usalama kwa namna ya kipekee walivyofanya kazi kubwa ya kuhakikisha tunaudhibiti moto huu. Ni kwa nini naushukuru? Namna moto ulivyowaka huu ulikuwa ni mwingi. Endapo vyombo vya kudhibiti moto visingewahi, ikiwemo jeshi la zimamoto, hapa tungekuwa tunaongea mengine, moto ungetandaa. Kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, hapa ni magorofa, hapa ni pafinyu, na moto ulidhibitiwa kuhakikisha unabaki pale pale ulikoanzia na unaishia pale pale. Lakini sio jeshi la zimamoto peke yake, jeshi la polisi waliwahi katika eneo kuhakikisha hakuna raia yoyote anayeondoka na mali ya mwananchi. Kwa hiyo mali zilizookolewa zote zimehakikisha zinakuwa mikono salama kwa kushirikiana na wenye mali, lakini kwa kushirikiana na wananchi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana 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 vyombo vya usalama kwa namna walivyodhibiti moto huu ili usitandae katika wilaya yetu ya Nyamagana na mkoa wetu wa Mwanza. Lakini kipekee kwa dhati kabisa ya moyo wangu niwashukuru wananchi wa Mwanza kwa ushirikiano mkubwa waliotupatia kuhakikisha wanaudhibiti moto huu katika eneo letu. Ninaomba tuendelee hivyo kuhakikisha tunashikamana, pasitokee janga lingine watu wakabakia nyuma. Tuendelee kushikana hivi hivi kwa sababu kama ambavyo kauli yetu inasema umoja wetu ndio ushindi wetu. Tuendelee kufanya hivyo hivyo.
Lakini nitoe rai, niwape pole hao waliopatwa na majanga ya kuunguliwa na moto. Nawapa pole sana kwa tukio hili kubwa iliyowapata. Tuna imani vyombo vya uchunguzi vitafanya kazi yake na kubaini vyombo kwa kubaini moto umetokana na kitu gani. Na hapa niwaelekeze kabisa vyombo vyote vya uchunguzi ikiwemo jeshi la polisi, TAKUKURU na vyombo vingine vya zimamoto na vyombo vyote vinavyohusika na majanga vifanye uchunguzi wa haraka ili kubaini chanzo cha moto na kuendelea kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujilinga na majanga, kujikinga na majanga ya moto yanapotokea, na hasa katika siku za mchana na hata usiku majanga yanapowapata.
Mtazamaji, hizi ni baadhi ya picha ambazo News Update Media imezipata kufuatia moto huo. Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.